Kwani uchawi ni nini? Si ni nguvu zile? Na kama ulikuwa hujui asili ya uchawi, zile ni nguvu ambazo zinatumika vibaya. Uchawi ni nguvu za Mungu ambazo zinatumika vibaya. Uchawi ni nguvu za Mungu ambazo zinatumika vibaya. Asili ya uchawi, asili ya nguvu hizo za kichawi, asili yake ni mbinguni. Shetani wakati anamuasi Mungu tayari alikuwa na nguvu amepewa, na ndio maana alijaribu kupigana. Wakati anatupwa kutoka mbinguni, Mungu hakumnyang'anya nguvu, nguvu alimwachia. Sasa alipokuja duniani ndio anawapa watu. Kwa hiyo unapoona mtu ni mchawi, zile nguvu asili yake ni nguvu za Mungu. Mungu ndio mwanzilishi wa nguvu. Ndio maana Mungu anaitwa El-GIBBOR. El-GIBBOR maana yake Mungu mwenye nguvu. Hii Mungu mwenye nguvu sio kwamba Mungu anazo nguvu, maana yake Mungu anayemiliki nguvu, Mungu mwanzilishi, founder wa nguvu. Kwa hiyo nguvu zote za waganga wa kienyeji, za wachawi, za majini, washirikina, zile nguvu zinaitwa nguvu za Mungu zinazotumika vibaya. Jambazi akimpiga askari akamnyang'anya silaha, silaha hiyo hiyo ambayo askari alikuwa analindia watu, ataenda kuvunjia benki. Kosa ni la nani? Kosa ni la jambazi au kosa ni la silaha? Jambazi ameiba silaha, kachukua silaha ambayo ilikuwa inatumika kulinda watu, kaenda benki kuvunja benki, kuiba mahela na kaua watu kule. Kosa ni la nani? Kosa ni la bunduki iliyotumika au silaha, au kosa ni la jambazi? Atakayefungwa ni nani? Itafungwa bunduki, atafungwa jambazi. Jambazi atafungwa, lakini bunduki itarudishwa kwenye mikono salama ili iendelee kulinda watu. Uchawi ni nguvu za Mungu ambazo zinatumika vibaya kutesa watu. Kwa hiyo nguvu hizo zimebadilika tu jina, kutoka kuitwa nguvu za Mungu kuja kuitwa uchawi. Kwa sababu gani? Matumizi yamebadilishwa. Ndio maana nina jeuri kwa wachawi. Nguvu anazotumia ni za baba yangu. Naweza nikamnyang'anya nguvu afu nikamwambia potea. Na kufundisha na kukuelekeza mambo ya ndani kabisa ili udharau wachawi na waganga wa kienyeji. Zile nguvu sio zao. Ndio maana akija anawezaje kukuroga kwa nguvu ambazo ni za baba yako? Anatumia tu vibaya. Ukichelewa akija unamnyang'anya, unasema pumbavu wewe, leta nguvu za baba yangu, ayapotea.